Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwa jina nafahamika Muhammad Ghalib, miongoni mwa viongozi wa wasimamizi wa ofisi kwenye mambo ya taratibu za safari na mambo mengine. Alhamdulillah, natumai mpaka sasa tunaendelea vizuri. Tumebakiza mambo machache au vitu vichache tu ili tuweze kukabidhiana na kujiandaa na safari yetu ya kwenda kwenye safari ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametuita. Maana yake ni safari ya mamilioni, lakini mamilioni si tatizo. Unaweza kuwa na mamilioni lakini Mwenyezi Mungu asikuhitaji kufika katika maeneo yake. Kwa Mwenyezi Mungu sisi alotuchagua na twende tukawawakilishe na watu wengine. Alhamdulillah, safari yetu iko kama ilivyowekwa, ni tarehe 17. Tarehe 17 ndege itaruka saa 10:20 na kutoka Dar es Salaam kwenda Maskati, na itafika Maskati
10:20 ya alfajiri.
Saa 10:20 alfajiri itaruka kutoka Dar es Salaam kwenda Maskati, itafika Maskati saa 6 mchana. Tutakaa baada ya masaa mawili tutaondoka kuelekea Jidda. Tutafika Jidda saa 11 jioni. Kulingana na taratibu za kisafari pale tunashuka zaidi ya watu milioni 2, milioni 3. Mpaka ikitufikia kuondoka sisi kwenda hoteli naweza tukachukua lisali moja, masaa mawili au kiasi Mungu atachotukadiria, lakini baada ya pale tutafika hotelini. Kwa taratibu zetu za safari, na safari ni ndefu na wengi wageni wa safari, watu watapumzika kidogo, masheke watatupa utaratibu, ima tutafanya tawafu zetu alfajiri ama asubuhi ama muda gani, kulingana na afya zetu tutakazokuwa tumefikia pale. Wengi wageni wa safari, wengi ukaaji wa mahala pamoja, kubadilisha hali ya hewa, usafiri wa ndege ni mgumu ambao ukijitahidi utaweza kwenda msalani na kurudi kwenye kiti kwa muda wa masaa 5. Na uoga wa safari, watu wengine vile vile wanao kuomba ili jidude hivi ili kiteremka hapa mahala sipo, tunateremkia wapi? Kwa hiyo vingi vinakuwa akili za watu zinakuwa kidogo zinabadilika katika utaratibu ambao daladala mtasemeshana hapo, shusha ile ndege, hakuna chimba dawa wala shusha. Unajiweza utakwenda, hujiwezi utafika. Lakini Mwenyezi Mungu tunamwachia safari yetu, na mule mna dua nyingi zinazoelekezwa na viongozi wa ndege, zinaelekezwa na mashehe wetu. Jamani, sisi humu tumo ndani ya tumbo la mama au la uhai. Kwa hiyo kila mtu amshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna safari yetu. Hatutarajii kuingia mule kwenda kufa, hapana, hatukuandaliwa hilo. Lakini kujiombea wakati wote kwamba husnul hatima ni vizuri, ikiwa unalala, ikiwa umekaa, ikiwa unatembea. Tukishafika Jidda kama hivyo, tutafika hoteli, tutapumzishwa na mashehe, watasema kama tutakuwa tuna istiftahi yote tutapeana itakayokuwa imeandaliwa kwa wakati huo. Tutapumzika ili kujiweka sawa na jambo tunaloliendea la umra, la tawafu na mambo mengine ya sa'i na swala za sunna. Tutarudi hotelini tena ili kusubiria mashehe watakaoelekeza yanayoendelea. Sheikh aligusia jambo hapo na mimi nataka kulisisitiza. Unaweza kufanya jambo ambalo wewe mwenye kwa fikra yako kahisi ni sahihi, lakini mimi nahisi na kuwaga wengine hawafanyi usahihi. Mfano, taratibu ukishamaliza kufanya tawafu ya umra, maana yake umeenda nyumbani, umevua ihram zako, umevaa suruali zako, unasubiri nini? Haji. Lakini wako watu wengine hufanya utundu, anarudia tena kuvaa ihramu, anarudi tena kwenda kufanya tawafu ili mradi afike tu kwenye. Mimi nahisi kama inakuwa ghushi ile, au shekhe unasemaje? Au sisi tunasemaje kidogo kwa elimu zetu chache chache, wengine mashekhe, mimi nahisi inakuwa ni utundu ambao hauna manufaa sana, kwa sababu wewe unapoingilia taratibu unazoelekezwa kwamba wewe sasa hivi ushafanya tawafu yako ya umra, uwapishe wengine. Maana kipindi tutakachokwenda sisi hata watu wa Madina washarudi wako Maka. Sasa hivi unaweza kutazama kwa TV ukakuta zahma ile au vurumai la watu chache, kwa sababu watu wamegawanyika. Wako watu wako Tanzania, wako na nchi nyingine hawajaingia Maka. Wako watu sasa hivi zaidi ya milioni 10 wako Madina, ambao wanaanza Madina, wakija Maka hawarudi tena Madina. Sisi tunaanza Maka, tunarudia safari yetu Madina, kurudi makwetu. Na zamani Haji Trust ilianzishwa na mimi nimewahi, tulikuwa tunaanza Madina. Sheikh zahma yake ilikuwa si ndogo. Ukifika Madina mnasukumana.
Ukifika Maka mnasukumana. Sheikh, watu wakifika wanakuwa taabani, wagonjwa. Na shekhe huyu mwenyeji anajua, maanake leo hii tunaona tuko hoja hapa, lakini shekhe siku utakaotoka Maka ukiingia Madina, basi msikiti mzima nyimbo moja tu. Akianza huyu kaa, mwingine huyu kaa, wote mnaunguruma kwa sababu ya hali ya hewa, mavumbi, mchanganyiko wa mambo mengi ya kiafya. Na ndio maana tunasisitiza sana tufanye vipimo ili viwe ni fursa yetu ya kujikinga kinga na viradhi radhi vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuepukika. Maradhi ni ya Mwenyezi Mungu, lakini vinaweza kuepukika. Maana sawa sawa kwamba unapofika mahali unaambiwa tumia neti, wewe hutaki. Maana sana kwa maradhi wewe umeyataka. Na kule viko vitu namna hiyo. Ukifika mahala wewe mwenyewe tu ile hali ya hewa unasema hii mimi kuhivi siwezi, wacha nivae mask, vaa. Wala hamna mtu atakaye kucheka. Kuna watu utawakuta kule wametia pamba kabisa kwenye pua zao. Wala usiwaone kwamba watu wajinga. Kuna vitu wanazo wengine damu anatembea damu zinatoka kulingana na hali ya hewa. Katika miji ambayo unaweza kusema ina joto kali, miji ya Kiarabu. Kuna wakati unaweza kusema mji huu sijapata kuona baridi yake, miji ya Kiarabu. Kipindi hiki unachokwenda kuna joto, lakini huko mwaka Mungu atakujalia utakwenda baridi. Hii midomo hii inapasuka, nyayo zinapasuka, huwezi kustahamili. Sasa mimi ndo nilikuja hapa jamani, mimi ninashindwa kujifunika shati. Lakini leo unatembea na sweta. Kwa hiyo ni hali ambazo ziko kwenye miji hiyo. Lakini yote hayo ni tutaelekezana na tusichoke kuulizana. Jana shekhe alikuwepo kwenye semina ile na mashekhe wengine waliwahi semina kule. Shekhe Ngeruko, naibu kadhi aliingiza jambo moja, lakini niliona raha kwa sababu kwanza limezungumzwa katika mtandao mkubwa kwamba tunatarajia ndani ya maelezo ya hija yanaeleza kwamba ukirudi unakuwa kama mtu uliotoka kwenye tumbo la mama yako. Unapotoka kwenye tumbo la mama yako unakuwaje, mtu mzima au mtoto? Unakuwa mtoto. Kwa hiyo akasema tunapokwenda haji tukiwa tuna watu wametutangulia kwamba hawa ndio viongozi wetu, basi sisi tugeuke kama watoto, maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu kwamba ukifika kule wewe kama amekuahidi ukirudi kama mtoto, maana yake tayari wewe unaye baba aliyokupeleka kule. Baba yako nani? Kiongozi wako. Anaposema kiongozi wako subiri kidogo au fanya hivi, maana yake wewe sasa ujirudi kama kwa mtoto yule ambaye ahadi ile ya Mwenyezi Mungu kwamba fuata kiongozi wako atakapokuelekeza ili uvune lile ulioahidiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu jirudishe, kuwa na subira kwa hivi ili ufanikiwe mafanikio yale ambayo hukuyataraji. Kwa sababu kama leo tumeahidiwa kuwa sisi tutakuwa wasafi, hatuna doa mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yake kwamba sisi tutakuwa ni watu wema na tuje kuwa kioo chema huku. Lakini tutakuwaje wema na kioo chema ikiwa hatuna tulichokichuma? Kwa sababu utachumaje? Kuchuma ni kusikiliza, kuwa na subira, kuwa na wakati wa kushauriana. Maudhi hawezi kukosekana, lakini wapi utakosa maudhi? Nyumbani kwako yapo, kwenye daladala yapo, kwenye mahala, kila mahala maudhi yapo, lakini we mwenyewe unatanguliza, unarudisha kule, lakini niliambiwa kidogo, unakuwa na subira, ile itakujenga na utafika mahala utakuwa mtu wa kawaida. Tumekusha kwenda hija nyingi na wewe mzee kama amekwenda hija moja mbili, shekhe, utakutana na watu wa mataifa mbalimbali ambao tabia zao, nyendo zao, taratibu zao. Unaweza mkuta mtu kule unaona hii wanatawadha watu wawili watatu. Wewe kifikra yako namna ulivyozoea na walimu wako walivyokufundisha, unaweza kusema mimi udhu kweli utatimia kwa kidude hiki, lakini mwenzio anaonja onja, ana tayari wewe anakimbilia swala. Wewe sikushughulishe, mtazame yule kama elimu tu, kwamba naye utachukua kwamba hii ni elimu nimepata. Isikushughulishe ukaona mimi nimeona Maka hivi. Sisi mimi Mungu amejalia ni naingia kwenye kamati nyingi za mambo ya haji. Upande wa serikali wakati mwingine wananichukua na kuwa kama msimamizi. Nishakwenda nimefaidika, wanapokosha maiti zao tofauti na huko. Maiti inakoshwa kama gari, lakini ndio utaratibu hizo. Na saa nyingine mambo mengine ni dharura. Wewe unaweza kusema hii si sheria, lakini dharura. Hapa pana, ndio maana kule watu hawakatani swala. Madina huwezi kumpitia mtu mbele swala atakusukuma, lakini Maka mtu hakusukuma. Kwa sababu ya nini? Maka ni dharura. Mwanamke atapita, hamna kutengua na udhu, ni dharura imewekwa. Kule maiti inachukuliwa inateremshwa kama winchi. Kwa sababu makaburi kule yapo tayari yanakusubiri wewe uje. Makaburi yao tunayo makaburi Msafa huko Kinondoni wapi hapo yako yashachimbwa. Na kule Maka yapo tayari. Hatupendi kusema sema vitu vingine, lakini baada ya muda lile kaburi lile lina tarehe lile. Kwanza hayana mwana ndani makaburi yao. Wanapanga tu. Alafu kuna Kama floor hivi, hizi tiles za kwenye barabara hizi zinapangwa, wataleta fukieni, wanaweka majani, wanamwaga mwaga mchanga, basi wanakusubiri ni muondoke. Baada ya hapo wanajua wenyewe nini wanachokifanya, lakini sio zile hadithi za kuja kusema huku. Lakini sisi tunakusudia kazikwa wapi? Maka. Kazikwa wapi? Madina. Basi. Na Mungu amejalia kama vile ikiwa mgonjwa amekwenda kwa ajili ya haji, yuko Maka, siku ambayo nakusudiwa watu wanakwenda Mina, na yule mgonjwa anahamishwa anapelekwa hospitali ya Mina. Tunakwenda Arafa, mgonjwa ananyanyuliwa anapelekwa hospitali ya Arafa. Tunarudi Muzdalifa, mgonjwa anachukuliwa anarudishwa wapi? Muzdalifa. Tumemaliza Muzdalifa, Jamarati, mgonjwa anapelekwa Jamarati. Mpaka huyu, yani anatakiwa hija yake, japo kwa ni mgonjwa, serikali inafanya huduma hii. Hizi pesa mnazolipa pamoja na hayo, yakikutokea hata usipate tabu. Wewe hija utaipata kikamilifu ndani ya viwanja vya Mina, utakaa pale kwa siku zote. Ndani ya viwanja vya Arafa utakuwepo na wewe, japo kwa hospitali unatumia gesi na hujitambui kwamba wewe uko kwa sakarati, lakini wanakuweka pale Arafa. Jioni kwenda Muzdalifa utakupeleka mote, mnaziko hospitali kubwa kabisa, na zikisha hija zinafungwa na zina huduma kila kitu. Na atakayefia maeneo ya Mina wanatuuliza sisi viongozi, mnataka azikwe wapi? Tunataka azikwe arudishwe Makka. Wanaangalia kwenye orodha, saa ngapi mnataka Makka? Baada ya dhuhuri, saa dhuhuri imejaa, baada ya magharibi imejaa, leo imejaa. Sasa tunaomba bwana, tafadhali tumzike Mina hapa hapa, atazikwa Mina. Wametenga maeneo hivyo vizuri, wala hakuna tabu yote. Na yote utakuwa kwenye ardhi ya Makka tu, na katika kufufuliwa utafufuliwa, lakini watu wanasema mimi nataka nizikwe Makka au Madina, nataka nizikwe pale kwenye makabri ya waliozikwa maswahaba. Wanaangalia orodha yao inatosha muda huo. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye utaratibu na hakuna tabu yote, na kwa kuwa sisi ndio wenye dhima hiyo na ndio wenye kushika nafasi kidogo ambayo Wizara ya Hija imetupa kwamba nyie kamateni hapa, lakini mkifika mje mtuletee na sisi tuendelee na kazi, baadaye wanaturudishia tena. Ndio taratibu ya Saudia. Kwa hiyo mnaweza kufika mahala mkajikuta na mimi naambiwa kaa chini na kule mimi nakaa chini, kwa sababu wakati ule inakuwa ni mamlaka yao. Wakifika mahala, nani kiongozi wa msafara huu? Awe nyanyuka, haya waongoze hawa, waambie kadha kadha kadha, kuanzia sasa kadha kadha, namna hii. Hizi ni taratibu zao za msafara wetu tutakao kwenda. Kwa hiyo ndani ya ndege tutaondoka hapa saa 10:20 alfajiri, tutafika Muscat saa 6 mchana, tutaondoka saa 8 mchana kuelekea Jidda, tutafika Jidda saa 11 jioni. Tukitoka Jidda airport tutarudi hotelini. Hapo tutakuwa tumefika, wanaturudishia mamlaka yetu, na mamlaka hayo yatakuwa baina ya watu wa dini na sisi tunawapokea kuwaingiza kwenye vyumba vyenu. Kama kuna maandalizi yoyote yanayohusu ya kiafya ya kibinadamu tutawaandalia. Baada ya hapo tutarudisha kwa watu wa dini waendelee na mambo yao. Tukishamaliza haji tarehe 5 tutaondoka. Wanakuwa wanatupa masaa 4 au 6 kabla ya kuingia kwenye ndege. Kwa hiyo kama safari ni saa 12 itakuwa 12 jioni kutoka Madina kwenda Muscat. Maana yake watatutoa hoteli saa 10 jioni. Na wakikutoa maana yake hoteli tunaolala labda mfano Madina msikitini ndio hiyo hapo. Huwa tunapata bahati hiyo. Unaweza kuwa pana adhinio la asr, lakini wewe ukishakuwa ni msafiri huruhusiwi kwenda pale. Utakaa hapa na begi yako barazani, usubiri basi time itakayokuja kupeleke airport. Kwa hiyo karaha karaha za namna hizo zinakuwepo, lakini zimo ndani ya ibada, ndani ya ibada yako. Kwa hiyo tutaondolewa pale, tutapelekwa airport kwa ajili ya safari ya saa 12, watatufikisha Muscat saa 5 za usiku au saa 6. Wamesema watatupeleka hoteli, watatutoa nje ya airport kwenye hoteli zao, watatuweka huko tarehe 6 ile, maana ukishaingia usiku midnight hiyo kwa kizungu inakuwa ni tayari siku ya pili. Kwa hiyo kuanzia ule usiku ule wa tarehe 6 na kutwa yake tutakuwa sisi Waarabu wa Omani kwa siku moja pale. Siku inayofuata hiyo tarehe 6 usiku watatuondoa pale saa takriban saa 4 usiku. Tutashinda kutwa nzima Maskati. Watatuondoa saa 4 usiku kupeleka airport. Tutaingia hapa Mungu akijalia alfajiri tarehe 7. Tutakuwa wenyeji wa kurudi katika Familia zetu na mambo yetu mengine, na wakati huo tutakuwa tumepewa majina ikiwa tunalipenda au hatulipendi. Maana wengine wanakatishana, kwa nini unaitwa Alhaji wewe umeacha jina lako la Suleimani? Lakini si lako, baada ya tendo likiongezeka kitu. Lakini ukatazwi kuitwa Suleimani wala ukatazwi kuitwa Alhaji fulani wewe. Kwa hiyo tarehe 7 tutakuwa tumerudi hapa ya mwezi wa 6. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kutufanyia wepesi ili atuongeze masiku yawe mengi tupate na hayo, alafu baada ya hapo inshallah ataamua mwenyewe. Naam.